A, B, C, D, D, D.
Wewe. Yaani wacha kelele hapa kitaani.
Eh.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mi mzima tu afya kama unavyoniona.
Za
Ah, shwari.
Da.
Eh.
Niambie mambo mengine vipi?
Ah, safi tu, Mungu anasaidia, tumeamka salama.
Unatoka wapi unaelekea wapi?
Ah, nimetoka home. Naingia zangu mishemishe.
Kazini hujaenda leo?
Eh?
Hujaenda kazini?
Kazini?
Eh.
Si ndo tunaelekea?
Ah.
Tunaelekea huko.
Bora hata umepiga kelele nimekusikia.
Kweli eh?
Eh.
Eh.
Sasa je?
Niambie.
Hapa ndugu yangu.
Ndio.
Nilikuwa na shida na 5,000.
Ah, una shida.
Eh, na shida na 5,000 tu.
Ah, sio mbaya mtu kuwa na shida, ni vizuri tu kwa sababu shida tumeumbiwa sisi binadamu. Na shida haina mwenyewe. Yaani shida inakuja wakati wowote ule kwa sababu shida ina mambo mengi. Ukiwa na shida unaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo kuwa na shida sio kitu cha ajabu sana.
Sasa je, ndio nipe hiyo 5,000.
Ah, kumbe nikupe 5,000.
Eh.
Nikupe 5,000. Ah, umo umo tu kwenye masuala ya shida kwa sababu na kipindi hiki cha Kwaresma. Ah, Mungu na vitabu vinasema kwamba tuwe tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka na hela kubwa kama hiyo huwezi tu ukampa mtu ambaye anajiweza, anatembea kwa miguu yake miwili. Bora hata ungekutana na wale watoto yatima au vilema, wamama wasiojiweza, tunaweza tukawasaidia. Au sio bwana? Ni vizuri.
Ah.
Kwa sababu kipindi hiki inabidi tutoe sadaka. Ila tunatoa sadaka wapi sasa? Toa sadaka kwa wale watu ambao unaona kabisa ukitoa sadaka unarudishiwa. Muona bwana, unatoa sadaka na Mungu anakujalia.
Sasa je, mimi hapa nilikuwa nasikia njaa, mwenzako sijafunga.
Nipa rehema hizo. Hujafunga leo.
Eh, sasa na ndio hiyo 5,000 yenyewe. Basi sawa.
Sawa, sawa, hamna shida. Wewe
Hapa nilikuwa naingia zangu ndani tu na ndani penyewe hamna watu, afu mama amekatika, nitakuwa bwadi kweli.
Kweli eh?
Au unaje tuende geto kwako? Nikakae.
Sawa, twende. Twende geto. Mimi mwenyewe nikanajiuliza huku naenda kufanya nini wakati tu geto kule nimeacha umeme mwingi afu na nimenunua CD kibao tunaweza tukaangalia pale.
Yaani wewe je?
Wewe twende tu geto.
Je hapa. Rudi.
Eh.
Wewe je, mimi kunipa 5,000 tu umeshindwa. Unaambia sijui uenda ukatoe sadaka sijui kwa lazima nini, ila kwenda geto ndo sio lazima.
Maandiko yenyewe amesema saidia watu wasiojiweza. Ukisaidia utarudishiwa, lakini hamna sehemu iliyoandika mtu usiende geto. Geto tunaenda vizuri tu. Twende bwana.
Nyo, umpelekee nani geto?